Mtazamaji, hebu tusalie katika maswala ya siasa ambapo tunauliza hili swali. Je, nini ambacho kimemchongea Seneta Gloria Orwoba akatimuliwa na chama cha UDA miaka 3 baada ya kuteuliwa kuhudumu katika bunge la Seneti? David Muthoka anaangazia panda shuka za Orwoba alipogeuka kuwa mkosoaji wa serikali iliyomteua kuwa mjumbe kule bungeni.
Pengine ilitarajiwa itakwenda hivi kwa mwanasiasa Gloria Orwoba Magoma, kwamba Orwoba atatalikiana na chama tawala cha UDA. Huenda lilikuwa suala la muda tu, wala sio tarajio lililojifumba. Chama cha Rais William Ruto kimemtema kikisema amekiuka kanuni za chama. Waraka uliomwagisha unga kutoka kwa katibu mkuu wa UDA Hassan Omar ulisema, ni kinukuu, Orwoba si mwanachama wa UDA tena, na kwa sababu hiyo hatayapata marupurupu yoyote yanayostahiki wanachama, mwisho wa nukuu. UDA imesonga kwa kasi na kujaza nafasi yake kwa kumpendekeza Consolata Wabwire wa Kabubi. Taarifa ya mabadiliko haya imetumwa mezani mwa spika wa Seneti, msajili wa vyama vya kisiasa na tume huru ya uchaguzi na mipaka. Lakini safari ya Seneta Orwoba haijakuwa nyofu hata kamwe. Kitumbua chake kiliingia mchanga kabisa mwezi jana alipompokea mwaniaji urais wa mwaka wa 2027 Fred Matiang'i katika angatua ya JKIA. Baadaye mwezi huu alihudhuria mkutano wa kisiasa wa Matiang'i katika uwanja wa Gusii.
Tunatafuta nyumba ambayo wamama wataishi kwa amani, na tunasema hiyo nyumba kama ni Matiang'i ako nayo, wamama tuko ndani, tuko ndani.
Matukio mengine yaliyomkumba Orwoba yanafungamana na shtaka dhidi yake kuwa alifichua habari maalum za bunge la Seneti katika mtandao wa WhatsApp kinyume na kanuni za jumba hilo.
I undertake that I shall abide by the responsibilities of leadership as set out in the Constitution, the Leadership and Integrity Act 2012.
That is not the apology as prescribed by the Senate in the report.
I have no option but to actually walk away from chambers as you have directed, Mr. Speaker. And having said that, I would also want to inform this House that it is happening to me now, but it is going to happen to you in the future.
Orwoba alirushwa nje ya vikao vya Seneti mwezi Februari mwaka 2023 alipoingia bungeni akiwa na madoa mekundu kwenye mavazi yake meupe pepepe kama mojawapo ya kampeni zake dhidi ya unyanyapaa kuhusu hedhi, japo baadhi ya maseneta waliona kilikuwa kipindi tu cha kusaka umaarufu.
This is the period stigma that is making our girls kill themselves. We have